Halo? We dada? Mbona unakaa kaa, wateja tunakuja, unakaa mbali huko. Eh?
Karibu.
Asante, habari yako?
Nzuri.
Afisa manispaa kutoka manispaa ya Ilala.
Ndio. Ndio.
Nimekuja kukagua leseni za biashara pamoja na documents zote zinazohusika na hii biashara yako. Naomba nipatie tafadhali.
Kakaangu, najua wewe ni mtu mzima.
Dada, naomba unipatie na haraka, niko na maduka mengi sana.
Mimi duka langu ndo kwanza jipya. Kwa hiyo hizo dokumenti zote sina.
Document una?
Ndio kakaangu.
Unawezaje kufanya biashara pasipokuwa na hizo documents?
Sikia kakaangu, wewe ni binadamu kama mimi. Na wewe unaweza kuanza biashara kama hii kama mimi. Kwa hiyo nakuomba, sina bado, yani ndo duka langu jipya, naomba unisaidie.
Duka, utaratibu ni kwamba unatakiwa uanze kukata leseni alafu ndio ufungue duka.
Sawa.
Sasa inakuwaje wewe umefungua duka kabla ya kukata leseni?
Naomba tukae chini tuongee.
Utaongeaje na mimi zaidi ya kufuata vile ambavyo serikali inaamua?
Kakaangu, hata wewe pia binadamu kama mimi, atakukuta. Kwa sababu hii ni biashara ndogo ndo naanza sasa hizi.
Ndio inaanza, lakini inabidi ufuate utaratibu. Serikali ipo kwa sababu watu kama nyinyi, na sisi tupo kazini ili mradi kuangalia watu kama nyinyi ambao mnafanya biashara pasipokuwa na utaratibu. Biashara. Unataka kuwaua watu, unauza madawa hapa. Madawa yanatumika na binadamu, inakuwaje kama madawa mengine kama yame expire?
Hamna kakaangu, biashara ni ndogo sana na ndo naanza.
Hata kama unaanza inabidi ufuate sheria. Serikali inahitaji mapato na mapato nyinyi ndio mnasababisha sisi tupate mapato serikalini. Sasa unafanyaje biashara pasipokuwa na kufuata utaratibu?
Sikia kakaangu, wewe ni mtu mzima ujue. Naomba unielewe kwa hiki nilicho nacho, please. Biashara yangu ndogo ndo kwanza naanza.
Yaani unaipotezea mapato ya milioni 5 serikali kwa shilingi 50,000.
Usiseme hivyo.
Eh?
Sio kwamba nimefanya hivyo na makusudi yangu sina.
Wewe inabidi nikuchukue.
Kakaangu, sikiza.
Inabidi twende ukajielezee.
Sikiliza basi, sikiliza kakaangu. Sikiliza, usifike kote huko mbali.
Ongea, maana faini yake ni milioni 5, jela pamoja na kifungo.
Uende kote huko. Sikiliza, naomba. Yaani nakuomba, siku utakayokuja utakuta kila kitu kimekamilika kakaangu.
Nataka nikuorodheshe hapa katika watu ambao
Yaani siku utakayofika kila kitu kimekamilika, nakuomba basi.
Okay. Okay, sasa naondoka hapa. Sawa, nikitoka tu hivi funga duka, sawa?
Nashukuru.